Bomaye.
Sound Beats number one.
The best in the world. Ukifika tao lazima nikugongee ujue umefika tao. Udai kushuka.
Wagwan wagwan wadau, welcome to another episode of the Burnout Show. Na usijali tuko route gani because bado hatujatoka route ya Umoja which is 3560, na niko na captain hapa wa gari moja ambayo inasumbua, imetoka Riko juzi, tumeingojea na tukaifuatilia tukahakikisha tumempata na tumempata on the spot. Kwanza nataka tusalimie kwanza, atuambie anaitwa nani, nganya ni gani na route ni gani. Ni aje ni aje?
Poa sana. Kwa majina ni Prince. Mimi ndio captain wa flight 264A. Ali Bomaye, flight 264A.
Light hapo sawa.
Ali Bomaye, Umoja America.
Ah, Umoja
Umoja America 3560 to the world. Tulienda Rico like 6 months. Tumepiga already kwa road, tumepiga 1.5 years. Yeah, so hii ndio Rico ya kwanza actually tumeenda na watu wameipenda, so naweza sema hii ndio the best to the world. Gari imekuwa fiti actually, kitu tumekuwa nayo ni consistency ya ngoma. Kwa watu wamo kama huna ngoma mtu wangu, naoma blanda kidogo tukapiga upgrade bado kwa viti. Kwa hata vile ukiona vitu zenyewe mtu wangu ni za ndege. Hii ni Etihad Airways mtu wangu.
venye imerudi, reception imekuwaje?
Reception iko best. Watu, hii ni gari inagojewa mtu yangu. Hata sasa tukaenda taoni watu wanaigojea. Hii ni ya simu. Hii gari inakujanga imejaa. Unasikiaga imekaa na imejaa. Ndio hii inakujanga kama imejaa. Sasa hivi vile nimeoga. Watu tu waende waoge. Mimi hakuna mtu anaweza bishana na mimi sasa hivi.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Tumeoga vibaya. Sasa hakuna gari unaweza sema ati competition. Watu warudi Rico, wapigwe clear kidogo, alafu wakam.
As the captain wa hii flight yetu, nataka sasa to go through, tuongelee sasa interior. Tuko ndani, nataka tuguzie interior. Interior nayo mmechachisha, yani mmechachisha.
Iko mbaya.
Mbona mmechachisha hivyo? Kwanza before tuende kwa detail.
Umo watu wanapenda starehe. Ndio maana watu hufika bei. Umo watu wanapenda starehe. So ukiwapiga ma screen ya nini hapo atisia tu una sweat uko kwa dinga una sweat. Ukisema akisha ya condition na kidogo fan zinawashwa hapo, hakuna kila saa tunajipanguza wajipanguza. TV kila mtu amehesabiwa yake hapo kando, main screen hapo. Hata actually kitu tumeshinda na hizo madinga zingine ni yao kuna PS5, mimi niko na PS4. Yaani ndio kitu amenishindia.
Oh, mko na PS4.
Sisi tuko na PS4.
Najua unasema kwa PS5 tumeiona pale ni Hell Heaven na tuiliweza kuguza hiyo.
Ni 11 peke yake.
Mnaona hapo ndio kidogo
Hapo tu kidogo tu naweza sema wamejaribu, lakini kwingine hawawezi.
Haya, sawa.
Hawawezi.
Tuingie kwa details. Mbulu mko na ngapi?
Mbulu tuko na kinde. Maspika unaona hapo nyuma ni Nei, hizo ni mamids hizo za Rockford. Hapo nyuma uko na ma Rockford. Nakwambia ngome imefikwa bei bro, imefikwa bei. Hapo nyuma uko na ma Rockford 4. Uko na Rockford 4, ma bullet hapo hivyo za Pioneer, ma TS, ma mid za Champion Series juu na chini bado.
Yes,
Sawa? Na ma TS hapa.
Haya, mtungi pale chini.
Hapo nyuma uko na audio DC, hizo ni mbili 18 inch, 3500 RMS moja.
Yes.
Cross uko na safu, wenye wanajua wanajua ni mbaya.
Ni mbaya.
Wenye wanajua wanajua ni mbaya. Juu tulifungua wakaleta mdomo, wasee unajua vile inaimba, wenye unajua inaimba.
Wanaelewa.
Hapo juu bado uko na mbulu. Hiyo ni ya, kama kidogo hatuwezi washukisha, kama umepiga javelin kidogo kuna mbulu yako hapo, usiboeke.
Uangalie.
Idinge imefungua ngoma mara mbili. Ilifungua ya kwanza ilikula kitu mita 2 zikachoma. Juka hiyo time ilikuwa imefungwa na Source Entertainment. Kidogo kidogo ikaamua nika itapigwa kombi, tuka import zingine hizo ma DC audio, ikaenda kufungwa na S. Sasa hii imefungwa na S ndio inaimba hivyo vile unasikia inaimba.
Sawa sahi.
Hii yenye iko sasa hii imechezea roughly 2.5M. Hiyo ni ngoma.
Peke yake.
Hiyo ni ngoma. Wewe budeto alisema kidogo hiyo ndio pocket change yako nayo.
Pocket change.
Hiyo ni pocket change yako nayo. Alisema tu hii situmii, fanyeni aje, acha nilete. Haya, sasa sisi tulionaje? Hakuna vile utatoka kwa nyumba ukuje ukalie sijui leather sijui vitu sijui nini. Tukaona sasa tuende Etihad Qatar Airways tuwalete vitu za ndege. Ndio nakwambia ni flight 264. Tuwalete vitu za ndege, unakaa unaingia ndani unasikia nyewe uko home. Hata ukifika tao lazima nikugongee ujue umefika tao.
Umefika
Udai kushuka. Hapa ni comfort.
Yes.
Hapo uko kwa nyumba bro. Ukiingia huko mtaani. Hapa nakwambia unafika ni kidogo unafikiria kwambia bosi yako ndachelewa urudi umo ukamtena. Hakuna haraka. Ni polite, unasikia sikiza ngoma yako safi, wifi yako safi, hewa hapo umepigwa fan, zero pressure. CCTV hakuna ati unasema ati oh nilisahau sijui simu ati ikapotea. Tunaenda nakwambia kama kushow rewind. Si ndio hii hapo ulishuka nayo. Hapo huwezi poteza kitu. Cockpit juu kwanza uko na 32 inch, uko na ma mids, uko na mids 4.
Uko na ma TSK 6 hapo na 24 inch screen bado chini.
Yes.
Alafu iko all ina badala ya cabinet ya mbao, we did fiber. Tukasema acha tuweke fiber hapo. Hiyo ilikuwa kazi bado ya S, tukaweka fiber hapo juu, screen ya kamera ya kuonyesha hiyo mlango, and then kamera bado screen ya kuonyesha kamera ya watu wa kushuka ya dere. Yeah. Alafu sasa tenje.
Hizo ni screen ngapi hiyo
Hapo cockpit yenyewe iko na hiyo 32, hiyo 24 iko na kama 4 pekee.
Na ni cockpit. Dere anaendeshea wapi?
Si dere yeye ni yake. Dere unajua ni kuenda. Yeye kazi yake sana akisimama akishukisha, angalie hii na hiyo yake ni kamera ya safety ya watu. Hiyo ingine ni tuende. Hizo zingine ni for our leisure. Hiyo ni yenyu. Majamaa hata nyinyi mnajua tumerudi, tumewaka, si ni wabaya, hakuna kitu inawashinda. Sijui nini inaweza actually mtoto mwenye unaweza shika hii gari sasa hivi, wewe ndio uko na shida. Hata tu uangaliwe akili. Hakuna kiti umesotiwa, wifi umesotiwa, ngoma umesotiwa, mbulu umesotiwa, huna joto, nini ingine unataka? Tupatane jioni tao. Tupatane jioni. Masaa ya jioni.
Flight ni gani?
Flight ni 264A.